Likavunja hadi kiti cha ndoa yenye muongo, likatoa na tiketi na talaka ikiwemo. Wazazi msiachane, ni ombi langu la dhati. Mama Jomo kaolewa na Teso muuza nyanya, baba Jomo akaoa Njeri kutoka Kenya, na Jomo akachagua kuishi kama panya. Wazazi msiachane, ni ombi langu la dhati. Jina lake Cha Urembo, miaka 17, ameshapigwa vikumbo, amekumbwa na vioja vinavyonukia shombo. Wazazi msiachane, ni ombi langu la dhati. Teso muuza nyanya alaaniwe ikibidi, kwani alichokifanya ni sawa na jibwa kaidi. Ni wote kawachanganya tena kwa makusudi, ashakum si matusi kusema inanibidi. Kalala na Cha Urembo binti darasa la saba, pia mama yake Jomo naye akampa mimba, akatimkia Kongo, Bongo kaacha msiba. Wazazi msiachane, ni ombi langu la dhati. Akaenda kuwaona, tangu juzi wanalia, hata chakula hawana, hakuna msamaria, mambo hayapo bayana. Wazazi msiachane, ni ombi langu la dhati. Muda ulipowadia wa wao kujifungua, nyumba wakamuuzia waziri aliotunguliwa, Cha Urembo akafia leba akijifungua. Mama Jomo analia, uchungu umezidia. Jomo bado ni mtoto, mambo mengi hajajua, miaka 9 na kokoto, shule ameachilia. Kumbuka hata kipato cha nyumba kadhulumiwa. Jomo hayupo shuleni, yupo chimbo analia. Baba, inasikitisha, Jomo ni rafiki yangu, naenda mkaribisha aishi kwa nyumba yenu, na msaka mashimboni na kila kona ya mtaa, nimpatapo tu nitamleta kwenu. Upo, hiyo ni kawaida na wala si kichapo au kupigana roba. Dawa sio nyumba ndogo au kusaka vimada. Dawa nzuri ni mapendo, pia kufanya ibada. Charity begins at home. Mwenendo katika ujenzi wa taifa. Asante.